KTN.
Moving on, drama unfolded in Kiamanyeki village, Mwea East Sub-County, as furious residents confronted plainclothes DCI officers who had arrived in a black Subaru Outback and dramatically bundled a female suspect into the car's trunk. Chaos erupted when residents, determined to prevent the arrest, blocked the vehicle and threatened to lynch it. Here is Hemini Gilda Mugeni with more details.
Drama ensued after the officers failed to identify themselves and went ahead to bundle a woman in a car. It took the timely intervention of Area Chief Henry Kariuki and uniformed police officers from Wang'uru Police Station to save the DCI officers from the enraged mob that was baying for their blood.
ID ya kazi hakuna mwenye ako nayo. Tumejaribu kuambia watupee ID, hakuna mwenye ametupea. Afisa wakakuja hapa Wang'uru Police Station, tukawauliza afisa, unajua hawa watu? Afisa wenye wametuambia hakuna mtu mwenye wanajua hapa. Alafu gari ya polisi inakujanga ni GKB ama GKA, na hiyo ilikuwa KBZ. Sisi hatuwezi kubali watu wa Kiamanyeki ama watu wa Mwea watekwe nyara tukiwa huku.
Chief Kariuki confirmed that the men were indeed DCI officers, but explained that the escalating tension made it impossible for them to leave with the suspect. Speaking after her ordeal, the suspect, identified as Gatwiri, recounted how she received a call from an unknown number asking about the availability of Pishori rice. After she confirmed that rice was available, the caller placed an order for 20 kilograms, promising to pick it up shortly. Moments later, Black Subaru arrived, and to her shock, the occupants identified themselves as DCI officers before forcibly shoving her into the car's trunk.
Nimepigiwa simu na new number, wakaniambia wanataka mchele. So juu niko na neighbor wangu anauza mchele hapo, nikawaambia iko, wakaniambia niwapimie kilo 20. So venye walifika hapo kwa kazi wakanipigia, wakaniambia wamefika. Kufika wakanionyesha kadi za DCI. Nikawaambia kwanza nipigie bosi wangu simu, wakakataa. Then wakanichukua cha nguvu wakanipeleka kwa gari.
Gatwiri said that onlookers witnessing the scene raised an alarm, drawing hundreds of villagers who quickly mobilized to stop the car and rescue her. Chief Kariuki clarified that while the officers were legitimate, they erred by failing to notify local authorities before attempting to arrest. He assured residents that the officers are free to return, but must follow the proper protocols by informing local police officers and administrators in advance.
Raia walipoona hiyo gari wameweza kuleta shida na wakaizuilia, wakasema haitaweza kwenda na mtu wao hadi wakati ambapo mimi mwenyewe nimefika, tukaweza kuongea na tukaona itakuwa vyema wale maafisa wa polisi kwanza warudi, wakija na utaratibu ule mwingine ambao tuna involve mpaka ofisi zetu za ofisi yetu ya chifu waweze kuchukua huyo mtu wafanye uchunguzi kwa ile njia inayofaa.
Hermenegilda Mugeni,